May take your seats in the presence of the Lord. Amen. I'm very grateful to Reverend Onduso and Pastor Elizabeth and the entire church, Bible Ways Ministry Gucha. Nimekuwa hapa from Thursday mpaka siku ya leo and I've enjoyed the fellowship. I'm humbled. Amen. My name's Pastor Imelda Agatha Ken. Natoka kwangu ni Mosocho, karibu na Cardinal Otunga High School, but nahudumu Marani. I'm a mother of four. I came with my youngest daughter. Ametoka nje kidogo lakini mlimuona anaitwa Favor, na ninashukuru Mungu. Amen. Amen. Nimekuja mkutano ya wamama, lakini leo pia nashukuru tashiriki neno la Mungu na nyinyi wote. Reverend ameongea mpaka akaniguza. Kumbe Mungu tu anataka sisi wote tupite hivyo tukifanya huduma. Have been serving God as a pastor from 201 until now. But also there before, I was serving God, but not as a pastor. And because of what he has said, and because of what you have done, today the name of the Lord is glorified this far. I want us to talk about the benefit of serving God. Usije ukaona umetumikia Mungu bure. Hata wakati unadunishwa, amesema alidunishwa, aliletewa choo yote. But leo kwa sababu ya ile baraka ya kutumikia Mungu, all those people are humbled. Wakiangalia hii kazi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Matthew 9:37 and 38. Hapo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini wafanyikazi ni wachache. 38. Basi muombeni mwenye mavuno atume wafanyikazi wavune mavuno yake. Ukienda kwa kila kampuni unaweza ambiwa wafanyikazi wametosha. Ndio Reverend amesema ako almost kuretire. Angependa watu waende Bible school ili waweze kutumikia Mungu. Mungu kuna watu watatu anatafuta sana. Watu wa kwanza ni waabuduo. God seeks worshipers in truth and in spirit. God is also seeking for intercessors. Some Ezekiel 22:30. And also is seeking for workers. Mungu anatafuta wafanyikazi. Na ukisoma Matthew 19:27, Peter anamuuliza Mungu, tutakapotumikia huyu Mungu tutapata nini? Unapoimbaimba hapa, unapobeba hiyo speaker iliangukia mwingine, unapotoa pesa kununua shamba, na Mungu akamwambia wanaoacha vitu zao, kazi zao, wakaja kunitumikia, watalipwa mara 100, watapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutumikia Mungu si bure, kuna faida tunapata. Praise the Lord. So, to serve God, you must qualify before you get the benefits. And the number one qualification, you must be a tither. Even you cannot employ a thief. Ama wewe unaweza ajiri mwizi kwa biashara mwenye anakuibia? Huwezi. Kuna siku niliandika mtu wa kuchunga ng'ombe na alikuwa ananiibia nyanya, ananiibia mafuta, anakamua ng'ombe yangu, anarudi jioni anaweka maji kwa container, anakamua maziwa mingi yenye mwenyewe sikamui kwa hiyo ng'ombe yangu. Anionyeshe kwamba ameilisha vizuri. Malachi 3:10. To qualify to serve God, you must be a tither. Number two, qualification, you must serve God with gladness. Kazi ya Mungu ni ya furaha, Such a beautiful church. You come here with gladness. The Bible tells me in Nehemiah 8:10 that the joy of the Lord is our strength. Proverbs 24:10, if you faint in the day of adversity, your strength is small. Lazima tutumikie Mungu kwa kufurahia, sio kwa kununa. Number 3, you serve God in the platform of love and wisdom. And wisdom. Praise the Lord. We are serving people sometimes who are complicated. Watu sumbua. Watu wengine hawajasaidiwa na Mungu. Reverend amesema kuna huyo Jared alikuwa ni mlevi, lakini alikuwa anampea penchi anyway. Sasa mpaka umpende. Unajua mlevi saa zingine ananuka pombe. Saa zingine anakunywa na anakuambia, "Pastor, najua unaniombea. Mimi napenda Mungu. Napenda Mungu sana. Pole, pastor, pole. Pole, nimelewa, pole." Bwana Yesu asifiwe. Sasa unatumikia watu, unaongoza praise and worship. Unawaambia pima uniform, hawapimi. Utawafukuza. Unawapenda na unakuwa na hekima. Unaongoza wamama na tubaki tupanga anniversary, wanaenda. Penda watu. Pastor alisema alitamani hata watu wawili. Bwana asifiwe. So wakati tunafanya kazi ya Mungu, to qualify, you must have love and wisdom. And love for souls for that matter. Number 3, serve continually to be rewarded. Yes. Ezekiel 18:24, the Bible says, if you serve and you stop serving, the service is forgotten. If you do good and you stop doing good, even the good that you did inasahaulika. Lakini mtu mwadilifu akiacha uadilifu wake, katenda maovu na kufanya machukizo yale yale anayofanya mtu mwovu, je, huyo ataishi? La, matendo yake yote mema aliyoyatenda hayatakumbukwa tena. Atakufa kwa sababu ya uasi na dhambi aliyotenda. We must persist, yani tuendelee kutumika. Nimefurahi kuona mzee yule akitoa historia, amekaa tu ako hapa. Unajua leo ungetafuta mtu mlianza naye ukose. Ukituambia hizo vitu hatungeamini. So kama uko na unajua one secret nimejua, ukitumikia Mungu tuseme katika praise and worship, hautamalizia praise and worship. Kuna vile Mungu atakuinua. Continue. Number 5, serve willingly. Tumikia Mungu kwa moyo wa kupenda. Psalm 110 verse 3. Be willing to serve God. Ila usukumi, haulazimishwi, hautishiwi, haugombanishwi, hauogopi pastor. Unafanya ukijua ni Mungu unatumikia. Watu wako watakujia kwa hiari siku utakapokwenda. I think kizungu sometimes inapoteza maana. It says in the day of your power people will be willing. Praise the Lord. Number 6, serve diligently. Jeremiah 48:10. Serve God diligently, na bidii yako yote na nguvu yako yote. Jeremiah 48:10. Cursed be he who does the work of the Lord negligently, with slackness, deceitfully, and cursed be he who keeps back his sword from blood. Bwana asifiwe. Umelaaniwa. Tunafanya kazi ya Mungu. Unaifanya aje? I was with the women this week and I was telling them nothing can stop me from serving God. Not even 8 months pregnant and 29 days. Not even sucking. Nimeintercede na watoto wangu. Kuna sister Favor ni vile hakukuja. Tuko in prayers na watoto wanalia we, we, we. Tunafunga na maleso and we pray in the name of Jesus. Lord, you will bless us.
To church na nguo mbili kwa sababu kunanyesha. In case niloe, nitabadilisha na viatu mbili. Na mimba yangu hiyo, in case nianze kuleba, niko na maleso kwa bag, ndaambia Flora nipeleke kwa dispensary. In case. Diligence. Praise the Lord. Number 7, serve God with everything. With your family, with everything God has blessed you with. Ukisoma Exodus 10:26, kuna watu tumeokoka na tunakuja kanisa na tumeacha mali zetu huko nje. Tumeacha jamii yetu huko nje. Our livestock also shall go with us. There shall not a hoof be left behind. For of them must we take to serve the Lord our God. And we know not what we must serve the Lord until we arrive there. Hatujui tunapokuja kutumikia Mungu, Mungu atataka mtoto wangu akuwe pastor, Mungu atataka mtoto wangu akuwe worshiper. Praise the Lord. Mungu atataka nilete sacrifice ng'ombe. Mungu atataka nitoe shamba. Me in my service to God, I've received shambas. Actually, I have a crisis. Kuna mahali moja nimepewa shamba mbili. So I was telling my husband, we build a prayer center. Because tutaifanyia nini? Ilitolewa ifanyie Mungu kazi. Joshua 24:15. Tumikia Mungu na kila kitu uko nacho. Kama ni ukulima umelima mahindi yote, mahindi iletwe kanisani. Kuku ziletwe kanisani, pesa ziletwe kanisani. And if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourself this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served on the other side of the river, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house, we shall serve the Lord. It is a blessing, father, mother, and the children in the house of God, serving. I was telling the mothers, I feel so blessed and fulfilled when I see my son leading a service, preaching on Facebook platform. When they are praising God, the two of them. Sometimes nimeona mtoto wa pastor hapa akiimba, nikaona mama anacheka. It gives you a lot of joy. Hata watoto wasome na hawana Mungu ni bure. Wacha wakuwe na degree na wakuwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wakuwe na pesa mingi na pia wamuogope nani? Mungu. It is a blessing kuja kanisani. Na wababa, it is your responsibility as the priest of the family kufunga mlango. Msikuwe kama Anania na Safira. Unajua kama Anania na Safira wangeenda church the same time, hawangekufa wote, mmoja angeogopa. Ukidanganya Flora atasema, kama mzee amekufa, pastor, wacha niseme ukweli, tulificha pesa kidogo. Lakini hii roho ya Anania, mzee anaangalia mama, anaona kama mama ako pole pole, anachomoka. Mama anatoka nyuma. Na mliwahi jua mama hawezi ambia watoto tuende kanisa na wote waende, especially the teens. Lakini mzee aongee kwamba sisi wote ni church, watu wote wataenda church. It is a blessing to serve God. In Acts, I think Acts 21, is it Acts 21:9? Can we check? There are these four daughters of Philip who were all prophetesses. Umewaona jamii, na unajua vile pastor amesema watu wanafikiria kutumikia Mungu si kazi. Kwani kompyuta ingekuwa imemfanyia hizi vitu? This man of God. Verse 9. 21:9. And he had four who had the gift. Yes. You can have all your children bishops. It's a blessing. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapotumikia Mungu, tutumikie Mungu Na kila kitu kile Mungu ametupea na jamii yetu yote, mpaka wajukuu, mpaka daughter in law, mpaka sons in law. Also, let us serve God in season and out of season. There are people who can serve God when it is convenient. But there is this man of God in Luke 1:11. He didn't have children. And probably alikuwa anaombea watu wanapata watoto. Na yeye hana. Lakini hiyo haikumfanya aache kutumikia Mungu. Alipoendelea kutumikia Mungu, Mungu ni nani? Alikuja akampea watoto. And there appeared to him an angel of the Lord, standing at the right side of the altar of incense. We continue. And when Zacharias saw him, he was troubled, and a fear took possession of him. But the angel said to him, do not be afraid, Zacharias, because your petition was heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you must call his name John, which means God is favorable. Watu wengine tunaacha kutumikia Mungu, unajua sasa sina kazi, sina pesa. Tumikia Mungu. Nimewaambia mimi hata washirika wanajua. They know that I love God and I will serve him. How do we serve God? How to serve God? People may ask, what is this serving God? Number one, we serve God by winning souls. Luke 15:7. The Bible says there is joy in heaven when one soul comes to God. Pastor cannot access many people as a teacher. Teachers have influence over the pupils they teach. Watoto wakiona mwalimu wao ameokoka, mwalimu anaweza hubiria watoto na walete kwa Yesu. Mama mwenye anauza tomato ako na makastoma wengi. Mimi kwangu pale ninapanda pikipiki before we had a car. Watu wote wa bodaboda wamekuja kanisani. Nilikuja kusema watanibebaje na nisiwahubirie. Mara wanakuambia nakupea mama, but at last they have come to church. Wale watu unauzia, evangelize them. Tell them there is Jesus. Wacha kuambia kuna Shakahola, wacha kuambia kuna mahali tutapewa vitambaa na mauzi. Waambie kanisa yetu iko very beautiful, number one. Pastor wetu anapenda Mungu. Na mama pastor ni mweupe, hata hatuwashi taa kwa kanisa yetu. Kuja uone. A beautiful woman of God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uza kanisa yako, uza Yesu. Praise the Lord. Na watu watakuja. There are people who come to church and they say, if you come to our church, our pastor loves people. Our mama loves prayer. Praise the Lord. Number two, by praying for the work of God. We serve God by praying for the work of God. The Bible commands us to pray. Pastor may not be perfect, but your prayer can perfect him. Amewaambia kuna wachawi wamekufa hapa. Na usipomwombea wachawi wanaweza sema. Ukisoma 2 Timothy 2:1. 2 Timothy 2:1. Ili hii kanisa ikamilike, ili watu wakuje. Unajua kama pastor angekubali mwito, nyinyi wote leo hamungekuwa hapa. Kwa hivyo vile alikuwa anang'ang'ana, ulikuwa katika his loins. I was telling the mothers, we have the gump. When we are praying for our children, we hold our gump. But men don't have a gump, they have loins. So when men, you are praying for your children, you pray holding your loins. Verse 2. We are commanded to pray. Is it First Timothy or Second Timothy? Which says that I tell you to pray for all men, and especially they that are in authority. Can we go to First Timothy probably? 2, chapter 2, verse, 1 Timothy 2. Yeah, it is First Timothy. First of all, then, Admonish and urge that petitions, prayers, intercessions, thanksgiving be offered on behalf of all men. Verse 2, for kings and all who are in positions of authority, all high responsibility, that we may pass a quiet and disturbed life, a peaceful one in all godliness and reverence and seriousness in every way. Kanisa inafaa kuombewa. Huyu mtumishi wa Mungu anaenda kufungua kanisa Kisii Town na atafungua, I know who he is. Then kuna shetani na kazi zake. Kama hatuwezi omba, tutapata kudhoofishwa. Number 3, by giving. How do we serve God? By giving. Kuna watu hawajui kuimba, hawajui kuhubiri vile ninahubiri, but they can give money. Pesa zako zinaweza kuhubiri. Ukisoma 2 Kings chapter 4 verse 8, utaona the Shunammite woman alisimama na mtumishi wa Mungu na kazi ya Mungu ikaendelea. Romans 10:15 inasema wataendaje kama hawatatumwa? Kama uendi Mombasa, unaweza lipia mama mmoja fare aende Mombasa abarikiwe. Number 3, by our skills. Kuna watu tuko skilled, kuna watu tuko gifted, kuna watu ni mafundi. Mimi sasa ndio najenga church. Bwana Yesu asifiwe. Tunalipa mafundi 1000, lakini wale washirika wanasema sisi tufanye bure, tukasema hapana, wako na jamii, tunawalipa half. So they are serving God with their skill, with their skill. Number what? Number, I don't know which number. Yeah. By hospitality. Being hospitable to the elderly. Leviticus 19:32. Kuwahudumia wazee. There is a time we buy suits for the elderly. Tunawanunulia mablangeti ndio tuzeeke. Can we read all of us? Amen. 1 Timothy 5:1. Na kubakonya. We read, you do not sharply an old man, but entreat and plead with him as a father. Treat young men like brothers. Bwana asifiwe. Hao watu tuwaheshimu na tuwatambue wakiwa kanisani. Once in a while we call them for dinner na tunawapongeza. Na wale wahitaji, James 1:26 inasema the true church. Yeah, the true religion ni ile inatambua wayatima, wajane na wahitaji. 26. Yeah. If anyone thinks himself to be religious, 27. We read pure, blemished religion. Fatherless, in their distress and contaminated. Yes. Unapo saidia mjane kumjengea, unaposaidia yatima kwenda shule, wako hapa kanisani, mtu hana hata exercise book kama kesho, na kuna mtoto anataka kusoma na hana exercise book, zinagharimu 1000 na uko na 100,000. Unaposaidia huyo mtoto umetumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You can serve God through stickers. Unaweka stickers, Kwa crusade, Jesus loves you, hata kwa gari yako, na hiyo yote ni kutumikia Mungu. Amen. Sasa faida za kutumikia Mungu. Kwa nini tutumikie huyu Mungu? Exodus 23:25 to 31. Najua usipojua faida, hata mimi nikiingia kitu mpaka nijue nitapata nini. Hiyo inanimotivate. And you shall serve Jehovah your God, and they will bless thy bread and thy water, and they will take sicknesses away from the midst of thee. There shall none cast her young, nor be barren in thy land. The number of thy days I will fulfill. I will send my terror before thee, and I will discomfit all the people to whom thou shalt come, and I will make all thy enemies turn their backs unto thee. And I will send the hornet before thee, which shall drive out the Hivites, the Canaanites, and the Hittites from before thee. Si tusome. In 1 year. 31. Amen. Faida zote ziko hapa. Number 1, God will bless your water and will bless your bread. Tuko na magonjwa ya chakula na vinywaji. Mimi nimekaa hapa nimeangalia watu wengine hawakuli, hawakuli. Number 2, divine health. Tuko wagonjwa wengine tunatembea na madawa kwa mfuko. Lakini as we serve God, we can put a demand on divine health. Number 3, fulfillment of days. Verse 26. Also you can include Psalm 91 verse 16. We cannot be taken out of our days by anything. Ni wewe utakubali kufa. Wachawi waite conference waseme wanakuua, saratani ikuje, haina nguvu ya kutosha ya kukuua. Blood pressure hata kama iko kwa mwili haitakuwa na nguvu ya kukuua. Utaona siku yako ya mwisho because umetumikia Mungu. Number 4, you will enjoy divine protection. Watu wengi hapa tunaogopa vitu mingi hata zenye hatujui what we are fearing. But God promises us to protect us because we are serving him. I have seen the protection of God katika hatari mingi sana. Hata singeweza kujitoa. Then nikifikiria nasema, how did I survive this? I was helpless. Lakini Mungu tu alinilinda. Number 5, you possess all your possessions. Hiyo verse 31 imeset boundaries. Mtu unapozaliwa kuna package ya baraka yako. Na huwezi kuipata mpaka siku ile utatumikia Mungu. There is a way a man must follow. There are people you must meet. There is what you must do. There is what you must get by doing what you have done. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible inatuambia katika Obadiah 1:17 that upon Mount Zion there shall be holiness, there shall be possessing of possessions, and there shall be deliverance. Ni katika Zayuni. Zayuni ni kanisa. Tunapofanya kazi ya Mungu tunapokea kila kitu. Watu wengine kwa sababu hatutumiki tunapokea half, three quarters, a quarter. Mtu asikudanganya ati ukifanya kazi ya Mungu utajenga nyumba nzuri, utaendesha gari mzuri. Hapana.
You spend your days in prosperity and your years in joy. Job 36:11. Kwa nini siku zetu zimekaa na huzuni? Kwa nini miaka yetu imekosa furaha? Watch how you serve God. Mungu ni mwaminifu sana. If they hearken and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasures. Bwana asifiwe. Watu tumenuna, watu tumesumbuka, lakini tukitaka kufurahia maisha, mimi hakuna mahali, I'm telling you, every opportunity nimepata ya kutumikia Mungu. Me, I got saved in Mombasa kwa kanisa kubwa ya Life. Nilikuwa ule Mkatoliki hawezi toka Katoliki, lakini Mungu ni nani? Alinikamata nikiwa high school, akaniokoa. Nikaanza kuimba. Unajua ile unaimba hata hujui vile watu wanaimba, but I loved singing. Nikiwa kwa HBC nikiishi Likoni, huyo pastor alikuwa ananiambia, and Agatha, you can sing like a Miriam in the Bible. Hata Miriam simjui vizuri. Lakini nimeimba. Nimekuja nikimaliza high school, nimekuja Kisii. Nimeingia church. Mimi niko praise and worship. And I enjoy. You see, unajua nimekwambia kazi ya Mungu unaifanya ukifurahia. Yaani naamka asubuhi nasema naenda kusimama mbele ya watu. Nitatafuta kakiatu hata kama sina. Nitatafuta ka dress kazuri. Na niko hapo. Hakuna position, Reverend, nimewahi fanya kazi na watu wasiadmire. Nimewekwa usher pale, narauka, napanguza viti na kukaribisha mpaka utapenda hiyo church. Najua kuna usher anafukuza watu kanisani, ujue usher zako. Sisi tumewahi kuwa na usher mzee mmoja kanisani, anakuja anakaa huko kama yule youth wa KANU. Mtu alitaka kuja kanisa anapita kwa sababu usher sio welcoming. Anakaa na anakuambia we, Hataki kukupeleka ukae, anakuonyesha na kidole mahali unakaa. Watu wakaambia pastor, toa Herode kwa mlango. Toa Herode kwa mlango, watu waingie kanisani. Mnabebea wamama watoto, mnawaleta, watoto wakisumbua mnasaidia wamama. Nilifanya mpaka kuna mtu leo ni reverend aliniambia, mimi nilikuja kanisani na ile trouser ya blada hapa juu na rubbers, na vile ulinipokea Agatha, nilirudi na mpaka leo I'm a reverend. Praise the Lord. You can influence people. So if you want to spend your days in prosperity and your years in joy, serve God. Praise the Lord. Delayances are broken. Watu tunachelewa chelewa kwa sababu hatujaamua kutumikia Mungu. Hiyo tumesoma Zakaria 1:11. Huyu mtu kama angeamua kutumikia Mungu, angebaki barren. Lakini aliamua kutumikia Mungu. Last but not least, you get 100% reward. That is Matthew 19:29. There is a reward. The Bible tells me in Hebrews 6:10. Mungu si mdhalimu asahau kazi yako yenye umefanya. Hata sometimes wakati mimi tangu nizaliwe hivi, siku nimelala hospitali ni siku nilipata mtoto. Na daktari akaniambia una nguvu, utaenda nyumbani. That is how God has protected me. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama serikali inapatia watu pension, inapatia watu house allowance, traveling allowance, yaani kutumikia Mungu ni ya bure? Si bure. God is fair. God is fair. Watu sio fair. We read God is fair and he will remember what you have done. He will remember. 1 Corinthians 15:58. Sometimes put a demand. Mimi naambia Mungu, Mungu, mimi unajua tu vile napenda watu wako. Mtu akiniambia nimekufa, niliwaambia hata ukikufa ukiweza nipigia simu nipigie. My dear brothers and sisters, stand strong. Don't let anything change you.
Always give yourself full to the work of the Lord. You know that your work in the Lord is never. Tusimame juu. Nataka tu udai hizo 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 hizo. Labda kuna mahali umenyanyaswa na hukujua ni haki yako, kwamba hii kazi ya Mungu nimefanya, ninafaa maji yangu yabarikiwe, niwe na afya njema, niishi maisha marefu. Kuna mtu